Ndambikile kibolwa. TASAF ilikuwa msaada, nikipata hela hizo ndio maana nitafuta nani nguruwe kuwa ninunue nguruwe ndipo nipate hela za kujengea nyumba. Sikuwa na hela mimi. Ninunua nguruwe, nikinunua nguruwe ndio maana niliuza nguruwe nianza kununua nani mabati ya kujengea nyumba.
Mwanzoni kweli maisha yalikuwa magumu, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za nyasi, lakini tukaingia kwenye mfumo wa TASAF, maisha ndio haya, tumejenga nyumba. Nina mifugo kama ng'ombe na kuku, na kuna kashamba nimenunua hapo chini kupitia mfumo wa TASAF. Kwa saizi maisha yamekuwa mazuri.
Nyumba ya manyasi ambayo inavuja, lakini kwa kipindi serikali ilipotuangalia kwenye kaya maskini, na mimi nikabahatika kuwemo. Nikaanza mradi walivyoanza kutupa hela, nikaanza kurundika hela moja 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 mpaka hapa nilipofikia, ndio nikajenga nyumba hiyo. Maisha yangu sasa hivi nina nyumba, nina kuku, nalima, nasomesha.
Mwanzo familia yangu iliingia kwenye mradi wa TASAF, iliteuliwa kwenye mradi wa TASAF. Baada ya kupokea zile hela za TASAF, kuna kiasi walikuwa wananipa kipindi nasoma. Baada ya hapo ile hela nikawa naitumia shuleni, ingine naitumia upande wa nyumbani, nikawa nanunua kuku. Nikanunua kuku kipindi nasoma. Pia nilipata mafunzo ya vijana kipindi cha TASAF. Baada ya mafunzo kuna hela walitupa kuna hela walitupa. Baada ya hapo kutupa ile hela nikanunua vifaa vya shule, nikanunua kuku, nikafuga fuga. Baada ya kufuga zile kuku, baada ya kuhitimu form 4 nikanunua nguruwe. Niliponunua nguruwe nikauza. Nikanunua mji nyingine nibakisha, imebaki mmoja ambao ni hapa, imezaa watoto wawili. Kwa hiyo TASAF imenisaidia sana pakubwa, imenitoa katika maisha.
Kule lichaguliwe kwamba yule yuko kwenye shida na watoto wanalala nje. Kweli tulikuwa tunalala pale kwenye mwembe pale. Basi tukakaa tukakaa, ikabidi watu wa Mungu, ikabidi zije hela za TASAF sasa hizo. Ndio tukanunua nguruwe. Tulinunua nguruwe, tukafuga nguruwe, zilikuwa mbili nguruwe hizo. Baada hapo ndio tukajenga nyumba hii hapa. Pia imenisaidia sana kwa sababu nina watoto wanaosoma shule. Mwingine yuko Makerere, yuko form 6 kwa ajili ya mradi huo huo. Baada ya hapo tena hiyo TASAF yenyewe ndio baskeli ile pale. Ni kama mheshimiwa yule, ni kama ye mwenyewe, waliitwa wote wakapewa hela. Ikabidi mwenyewe akamwambia ninunue baskeli ya kutembelea kwenda shuleni. Hapo Rufiji hapo ndio baskeli yake ile ambayo anasema iko Makerere. Na kununua makuku, wengine kuo nini. Ila nashukuru mpaka labda tu nani bila TASAF. Maisha yalikuwa magumu sana, ndio na choo tukajenga choo cha kisasa ndio kile pale. Baada hapo Nilivyoumia mimi, nimekaa sana na KK kulingana na hali hiyo hiyo, hela hizo hizo msaada ambao tunapata zimeniunguza sana mpaka hali hii nilionayo hivi.
Mimi naitwa Geoffrey Jackson Mwaijele, ni mratibu wa shughuli za TASAF halmashauri ya Busokelo. Nizungumzie tu kwamba hii miradi imeleta tija ikilinganishwa na pale awali ambapo hii miradi ilikuwa itekelezwe. Kwanza tija tumeiona kwa hawa wananchi, kwa hiyo fedha ambao wanalipwa, lakini fedha hiyo inayolipwa inaingia kwenye jamii, kwa maana inaongeza mzunguko katika jamii husika, kwa maana kwamba yule mlengwa akienda kununua kitu chochote, iwe ni sokoni wapi, anaongeza mzunguko wa fedha katika eneo husika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.